Wetu na Mfalme, tunakushukuru kwa ajili sana wakati huu ambao umetupa Baba yetu wa mbinguni, tujumuike katika kukuabudu, katika kukushukuru. Baba si Mungu na Baba yetu wa mbinguni, sana wakati huu Baba, tunaomba ukaendelee kututakasa, ili kwamba Baba Mungu ishie milele yale yote tufanyayo katika nyumba yako Baba, basi Mungu yakapate utukufu mbele zako. Endelea Mungu ishie milele kutuongoza kupitia Roho wako Mtakatifu, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Tunaanza ibada kwa wimbo namba 6.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Yesu Mwokozi.
Ibada ni ushirika mtakatifu. Yesu akawaambia, mimi ndimi mkate wa uhai, anayekuja kwangu hataona njaa, anayeniamini hataona kiu kamwe. Bwana Yesu akae nanyi. Dunia na vyote vilivyomo ni mali ya Bwana.
Mbingu na zishangilie na dunia
Ifurahi
Msaada wetu katika jina la Bwana.
aliyeziumba mbingu na nchi.
Nilifurahi waliponiambia,
Twendeni nyumbani kwa Baba.
msifuni Bwana Yesu.
Jina la Bwana litukuzwe.
Mwenyezi Mungu ufichuaye mambo yaliyosirika gizani,
Anayezijua siri za mioyo yetu
Anayezijua siri za mioyo yetu, uhuishi tena kututakasa
kwa Roho,
Roho sasa
ili twende katika mwanga na kulitukuza jina lako kwa Yesu Kristo aliye nuru ya ulimwengu.
kwa jina lako Yesu Kristo nuru ya ulimwengu. Amen.
sheria za Mungu nitasoma za tano mwanzo, alafu nitaitika baada ya hapo. Sikieni amri za Mungu na mjitahidi kuzitekeleza. Mimi ndimi Mwenyezi Mungu, Mungu wako uliyetoka nchi Misri, ambao ulikuwa mtumwa usio wa miungu mingine ila.
Usijifanyie sanamu ya miungu ya uongo au kinyago cha kitu chochote kilicho mbinguni, katika nchi au majini chini ya dunia. Usijisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Mwenyezi Mungu Mungu wako ni Mungu mwenye wivu. Usilitaje bure jina langu mimi Mwenyezi Mungu Mungu wako, maana mimi Mwenyezi Mungu sitaacha kuadhibu aliyetumia jina langu vibaya. Usisahau kuiweka takatifu siku ya Sabato. Siku sita fanya kazi na tenda mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Mwenyezi Mungu Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwanao wala binti yako wala mtumwa wako wala mtumishi wako wa kike wala mnyama wako wa kufuga wala mgeni aliye nyumbani mwako. Maana kwa siku ya sita mimi Mwenyezi Mungu niliziumba mbingu na dunia, bahari na vyote vilivyomo, kisha nikapumzika siku ya saba. Kwa hiyo mimi Mwenyezi Mungu nilibariki siku ya Sabato nikaitakasa. Kwa pamoja.
Amen.
Bwana jalie neema
Jalie neema tuweze kuzitii amri hizi.
Waheshimu baba yako na mama yako ili uishi maisha marefu katika nchi niliyokupa mimi Mwenyezi Mungu Mungu wako. Usiue, usizini, usiibe, usimdhanie jirani yako uongo. Usiitamani nyumba ya jirani yako, wala mke wake, wala mtumwa wake wa kiume na wa kike, wala ng'ombe wake, wala punda wake, wala chochote kilicho mali ya jirani yako.
Amen.
Amina. Bwana uturehemu, twakusihi uziandike amri hizi zote mioyoni mwetu.
Usimame wimbo wa kumtukuza Bwana. Utukufu uwe kwa Baba,
Utukufu uwe kwa Mwana,
utukufu uwe kwa Roho Mtakatifu,
daima Mungu mmoja katika Utatu.
utukuzwe nyumbani,
Utukuzwe kanisani, utukuzwe Afrika,
utukuzwe Kenya, utukufu uwe kwa Baba, utukufu uwe kwa Roho Mtakatifu.
utukufu uwe kwa Mwana, daima Mungu mmoja katika Utatu.
Haleluya.
Amina.
Tukiwa hali tumesimama, tunaomba tuombe sala iliyoamriwa kwa siku ya leo. Ikiwa ni Jumapili ya pili wakati wa Majilio. Kwa pamoja tuombe.
Ee Mungu Baba yetu,
Tunakushukuru kwa ajili ya mtumishi wako
Yohana ambaye kama taa inayowaka
na akiwa mwaminifu kwa mwito wake, alitangaza kuja kwake Bwana wetu, watu waliofurahi jumuiya yake, kwani alikuwa shahidi tu wa nuru kubwa zaidi ya mwana wako Yesu Kristo, nuru ya ulimwengu.
Amen.
Tuweze kupata huduma ya masomo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ya somo ni katika Agano la Kale, Isaya 40 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 11. Isaya 40 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 11. Natumai nimepata, nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Watulizeni mioyo, watulizeni mioyo watu wangu, asema Mungu wenu. Semeni na moyo wa Yerusalemu, waambieni kwa sauti kuu ya kwamba vita vyake vimekwisha, uovu wake umeachiliwa, kwa kuwa amepokea kwa mkono wa Bwana adhabu maradufu kwa dhambi zake zote. Sikiliza, ni sauti ya mtu aliaye, itengenezeni nyikani njia ya Bwana, Nyosheni jangwani njia kuu kwa Mungu wetu. Kila bonde litainuliwa na kila mlima na kilima kitashushwa. Palipopotoka patakuwa pamenyoka, na palipoparuza patasawazishwa, na utukufu wa Bwana utafunuliwa, na wote wenye mwili watauona pamoja, kwa kuwa kinywa cha Bwana kimenena haya. Sikiliza, ni sauti ya mtu asemaye, lia. Nikasema, nilie nini? Wote wenye mwili na majani, na wema wake wote ni kama ua la kondeni. Majani yakauka, ua la nyauka, kwa sababu pumzi ya Bwana yapita juu yake. Yakini watu hawa ni majani, majani yakauka, ua la nyauka, bali neno la Mungu wetu litasimama milele. Wewe uhubirie Sayuni habari njema, panda juu ya mlima mrefu. Wewe uhubirie Yerusalemu habari njema, paza sauti kwa nguvu, paza sauti yako, usiogope. Iambie miji ya Yuda, tazameni Mungu wenu. Tazameni, Bwana Mungu atakuja kama shujaa, na mkono wake ndio utakaomtawalia. Tazameni, thawabu yake i pamoja naye, na ijara yake i mbele zake. Atalilisha kundi lake kama mchungaji, atawakusanya wanakondoo mikononi mwake na kuwachukua kifuani mwake, nao wanyonyeshao atawaongoza pole pole. Na hilo ndilo neno la Mungu.
Tumesimama kusikia habari njema za wokovu wetu katika Injili kama alivyoiandika Luka Mtakatifu sura ile ya 3 kuanzia mstari wa kwanza. Mwaka wa 15 wa kutawala kwake Kaisari Tiberio, Pontio Pilato alipokuwa liwali wa Uyahudi, Herode mfalme wa Galilaya, na Filipo ndugu yake mfalme wa Iturea na nchi ya Trakoniti, na Lisania mfalme wa Abilene, wakati wa ukuhani mkuu Anasi na Kayafa, neno la Mungu lilimfikia Yohana mwana wa Zakaria jangwani. Akafika nchi yote iliyo karibu na Yordani, akihubiri ubatizo wa toba uletao ondoleo la dhambi, kama ilivyoandikwa katika chuo cha maneno ya nabii Isaya. Sauti ya mtu aliaye nyikani, tengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Kila bonde litajazwa, na kila mlima na kilima kitashushwa. Palipopotoka patakuwa pamenyoka, na palipo paruzwa patalainishwa, na wote wenye mwili watauona wokovu wa Mungu. Hii ndiyo Injili ya Kristo.
Bwana wetu.
Nasimama kutangaza habari za ndoa. Tangaza habari ya ndoa kati ya Patrick Robert Maina, kijana wake Wilson na Rispa Kanyi wa ACK ST.LUKE'S Makupa, na Alice Murugi, binti yake Peter na Catherine Wanyiri wa St. Matia Murumba Catholic Church. Mtu yeyote miongoni mwetu akijua sababu au uzio la haki, Patrick na Alice wasiungamanishwe katika ndoa takatifu ni aseme. Hii ni mara ya tatu ya kuuliza. Pia natangaza habari za ndoa kati ya Hamaton Malusha Yewona, kijana wake marehemu Evans Mbui na marehemu Emeline Malusha wa ACK ST.LUKE'S Makupa, kijiji cha Simitini, na mwinjilisti Frida Mkamburi Kanda, binti yake marehemu Hamilton Kanda na Margaret Kanda wa ACK St. John's Baksan, kijiji cha Safina Warakaya. Yeyote miongoni mwetu akijua sababu au uzio la haki, Hamaton na Frida wasiungamanishwe katika ndoa takatifu, ni aseme. Hii ni mara ya kwanza ya kuulizia.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni Jumapili njema ameifanya Bwana, tufurahi, tushangilie pamoja katika ibada hii, Jumapili ya kwanza ya mwezi wa Disemba ambao ni mwezi wa mwisho katika mwaka wa 2021. Ni kila sababu ya kumshukuru Bwana kwa umbali ametuleta, na ikiwa ni ibada pia ya ushirika utakatifu na pia ni Jumapili ya maadhimisho kwa wale wote waliozaliwa mwezi wa Disemba, wale wote waliookoka mwezi wa Disemba, waliooa, kuolewa, wale wote ambao tuna sababu ya kumshukuru kwa Mungu kwa mwezi wa Disemba, basi ni Jumapili ya maadhimisho. Na ninaamini tukiwa Wakristo sote tunaadhimisha Disemba, maana katika mwezi huu ndipo tunaposherehekea kuzaliwa kwa Mwokozi wetu Yesu Kristo, sababu wewe na mimi tulio katika ibada hii, sababu ya kumtolea Bwana shukrani ya maadhimisho pamoja. Nataka pia kutambua miongoni mwetu walio wageni, wale walio wageni, tafadhali niinulie mkono wewe uliye mgeni, ili tufurahie neema ya Bwana ya kuwa pamoja katika ibada asubuhi ya leo. Niinulie mkono, na wewe unayeona tafadhali nisaidie kuona mikono hiyo. Situmshangilie Bwana. Naweza kusimama walio wageni. Makofi kwa Bwana kwa sababu ya wageni. Tatambua wageni walioko hapa mbele, wageni maalum, na tutakuwa na nafasi ya kuwatambulisha kwenu vizuri. Lakini baada ya ibada tunaomba wageni wote mtaweza kuonana na Vicar's Warden wetu Mama Stella Ngeti, atawapa habari kamili ya huduma zinazotolewa na kanisa la Mtakatifu Luka. Nashukuru wapendwa wa ushirika wa Nazareth kwa huduma ambazo wametoa katika kanisa la Bwana wiki hii yote. Washirika wa Nazareth mpo? Basi kama mwonavyo ni wachache, lakini Bwana amewatumia kwa ukamilifu, wamejinyima ili kutoa huduma katika nyumba ya Bwana tangu Jumatatu hadi siku ya leo. Ni kilele cha utumishi wao, na hivyo wanapoendelea na huduma.
Nawaomba kila mmoja tuweze kuungana nao katika ibada ya jioni ya uvuvio revival, wanapowapokeza kijiti wana Yerusalemu ili kuchukua hatamu za uongozi na kuhudumu katika nyumba ya Bwana wiki inayoanza kesho na kuendelea hadi Jumapili ijayo. Kwa hivyo makundi haya mawili, ushirika wa Nazareth na ushirika wa Jerusalem, wakiwemo pia na wale wanaoadhimisha Jumapili ya maadhimisho ya mwezi wa Disemba, tuungane pamoja katika ibada ya uvuvio kusherehekea makuu ambayo Mungu ametenda kwa wiki nzima na wiki itakayoendelea na mwezi mzima pamoja saa 10:30 katika ibada ya uvuvio. Na sisi wengine wote tuungane pamoja ili Bwana aweze kutubariki. Naambiwa kuna mhubiri wa kipekee ambaye amealikwa katika ibada hiyo. Wewe nami tuje tushuhudie mema ambayo Bwana ametenda kwetu katika ibada tunapotamatisha ibada katika nyumba ya Bwana. Nashukuru Mungu kwa nafasi ambayo wengine wetu tulipata ya kwenda mpaka Homa Bay wiki hii kuanzia Jumatano kwa sababu ya mazishi ya marehemu ndugu yetu Augustine Omondi Ojijo ambaye tunamjua wengi sote. Mazishi yalifanyika siku ya tarehe 3 Disemba, siku ya Ijumaa kule Homa Bay. Pewa salamu nyingi sana na wapendwa wa upande huo, jamii yake yote, pamoja na provost wa Cathedral ya uaskofu wa Nyanza ya Kusini, pamoja na wale wote waliokuwa huko. Pokeeni salamu katika Bwana. Vile vile tunawashukuru kwa sababu ya maombi yenu. Tulienda safari ambayo haikuwa na hitilafu yoyote, safari iliyojawa na amani. Tunazidi kuomba kwamba tutaendelea kumkumbuka mjane wa ndugu Augustine, Mama Godliver, pamoja na mtoto wao Jacob, ili Mungu azidi kuwafariji na kuwatia moyo, kuinua matumaini yao juu kwake yeye ambaye ni mwanzilishi na mkamilishaji wa imani. Ushirika wa vijana wetu, ushirika wa Berea wa vijana wetu, wanawashukuru kwa sababu ya huduma mlizotoa kwao na vipawa mlivyotoa walipotembelea gereza la King'orani Jumapili iliyopita. Walimwona Bwana katika huduma walioenda kuifanya. Mungu awabariki na muendelee kusimama na vijana wetu katika huduma wanazozitoa. Nashukuru Mungu kwa kamati ya afya, Health Committee ya kanisa hili, kwa kuweza kutayarisha kwa mara nyingine awamu ya pili ya chanjo kwa COVID-19 Jumapili ya leo. Kikundi hicho kiko pale kwenye hema ili kutoa chanjo kwako na kwa kila mmoja wetu bila malipo yoyote. Huduma hii tunaomba tuweze kuichukua kwa uzito kabisa. Wale wamechanjwa, waliopata chanjo ya kwanza wanaostahili kupata chanjo ya pili, basi nafasi iko pale. Wale hawajapokea chanjo, nafasi iko pale. Na kwa sababu kundi hili litakuwa hapo mpaka saa 8, hata ukitoka hapo unaweza kualika majirani na marafiki ili tuweze kupokea chanjo. Njia ya kudhibiti COVID-19 ni kutimiza masharti yale tumekuwa nayo sasa kwa miaka miwili, na pia kuongeza idadi ya watu ambao wamepokea chanjo. Na kwa sababu hii, serikali kuhimiza watu wajitolee kwa hiari, pia imeweka mikakati ya kuwezesha huduma zingine zitolewe kwa sababu ya wale tu ambao wamepokea chanjo. Na kati ya huduma ambazo zitatolewa ni kwamba kuingia katika nyumba ya ibada kuanzia tarehe 21 mwezi wa Disemba, utakuwa unatoa cheti pale mlangoni cha kuonyesha kweli wewe umepata chanjo. Bwana Yesu asifiwe. Masharti yale mengine tumeyafuata, na hata hii Bwana atatuwezesha kufuatilia. Chanjo ni hiari, lakini kwamba kupokea huduma zingine itabidi kwamba uonyeshe na uonyeshe kwa ukamilifu kwamba una cheti cha kupata chanjo kwa ukamilifu. Bwana tusaidie ili tuweze kuendeleza kazi hii kwa kujitolea na kwa furaha na uchangamfu. Naamini kwamba sote tumejiunga na St. Luke's Welfare baada ya kuwezeshwa katiba iweze kutumika kuanzia mwezi Oktoba na kuendelea hadi mwakani tutakapopata huduma tosha kutoka katika welfare hiyo ya kanisa letu. Ada ya kiingilio ni shilingi 200 kwa kila mmoja kujisajili, na vile vile kutoa ada ya shilingi 100 kila mwezi kuanzia mwezi wa 10 na kuendelea. Na baada ya hapo basi mwakani kuanzia Januari mosi tutaweza kupokea huduma za welfare hii kwa ukamilifu. Tuna kalenda za mwaka 2022 2022 kwa shilingi 200 Ama yule wa jamii kwa shilingi 200 peke yake. Jumapili ijayo tarehe 12 ambayo itakuwa pia ni sikukuu ya Jamhuri, tutasherehekea Great Family Thanksgiving, wakati wa kumtolea Bwana shukrani kwa yale yote ambayo ametenda kwetu katika mwaka unaokuja kuisha. Kwa hivyo tujitayarishe, wewe, mkeo, mumeo, watoto wako, wazazi wako, tuweze kuja kumtolea Bwana shukrani Jumapili ijayo. Nashukuru Mungu kwa umbali ambao amewaleta wapendwa Ordinand Elizabeth Omondi na Ordinand Elizabeth Simolo. Kesho watakuwa kifuzu katika chuo cha Bishop Hannington Institute, na kwa hivyo tunaomba tuweze kusherehekea pamoja nao na wengine wengi ambao tunawajua, lakini hawa Ordinand Elizabeth Omondi na Elizabeth Simolo ni wa kutoka katika kanisa hili. Tuna pre-wedding leo, baadaye leo mara tu baada ya ibada hii ya saa 4 kama saa 7:30 hivi ya mwinjilisti Frida Kanda na ndugu Hamaton Malusha. Wamekuwa pamoja nasi kwa muda. Hamaton ni wa kanisa la letu ndogo la kule Simitini, na Frida alikuwa mwanafunzi pamoja nasi wakati akimalizia masomo yake. Na kwa sababu hiyo tutaunganika pamoja katika hall, na kuna handkerchiefs zinaendelea kuuzwa kwa shilingi 100. Tafadhali simama na vijana wetu wanapo tamani kuunganishwa pamoja katika ndoa, tuanzishe kwa njia ya kuwawezesha kufanya harusi yao kwa njia inayomtukuza Mungu. Ibada ya saa 4 Jumapili iliyopita tulimtolea Bwana sadaka ya shilingi 22,645, tukalipa fungu la kumi shilingi 58,620, tukatoa shukrani ya shilingi 21,710, na kwa jumla ibada ya saa 4 ikamtolea Bwana shilingi 102,975. Kupitia kwa mtandao wa Paybill ambayo ndio njia imependekezwa ya kutoa matoleo yetu, tulitoa sadaka shilingi 6,350, kalipa fungu la kumi la shilingi 38,162, katoa matoleo ya hiari free will offering ya shilingi 10,100 na matoleo mengine ya shilingi 5,500. Kwa jumla kupitia kwa mtandao Paybill yetu tukamtolea Bwana shilingi 60,112. Kanisa lote kwa jumla wiki hiyo yote tukamtolea Bwana shilingi 228,057, 228,057. Ni kiwango kilichoshuka kwa kiasi cha zaidi ya shilingi 20,000 toka wastani wetu wa shilingi 250,000 kila wiki. Najua Bwana atakuwezesha, ataniwezesha na sote atatuwezesha kumtolea Bwana kama ipasavyo. Bwana awabariki sana tunapoendelea katika ibada ya leo.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Walio na bahasha ya fungu la kumi, ningeomba waweze kusimama ili mchungaji apate kuwaombea. Walio na bahasha ya fungu la kumi.
Na wanaposimama hao wa bahasha fungu la kumi na shukurani, na wana praise and worship wanaposonga mbele, shukuru Mungu kwa ajili ya mwanangu huyu Penina ambaye wengi wetu tunamfahamu, amehudumu pamoja nasi hapa kwa muda akiwa Bishop Hannington, na aliponiambia kwamba anakuja kwa graduation lakini angependa kuabudu na sisi, nikamwomba kwamba aweze kuchukua pulpit akaweze kutulisha. Kwa hivyo Penina ndiye mnenaji wetu asubuhi ya leo. Amezungumza nasi ibada ya Kiingereza na atazungumza nasi ibada hii ya saa 4. Naamini ya kwamba tutabarikiwa sote. Wageni ambao wako miongoni mwetu ni wageni wa Penina. Kwa hivyo atakapokuwa anahubiri ataweza kutufahamisha zaidi, kwa sababu anawafahamu kuliko vile sisi tunavyofahamu. Bwana asifiwe sana. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la mwana wako Yesu Kristo tunakushukuru kwa sababu wewe ndiye unayetupa uzima, ndiye unayetupatia nguvu za kuweza kufanya kazi zile ambazo tunazifanya ili kupata mapato kutokana na jasho letu. Waangalie watoto wako hawa wanaosimama kwa Kwa ajili ya wajane, mayatima na hata wapita njia. Mungu wa Israeli, wewe uliye mwaminifu asubuhi, mchana na jioni, wanaponyosha mikono yao kwako kukulipa wewe, naomba ukanyoshe mkono wako wenye nguvu na mamlaka juu yao ili kuwabariki na kuwaneemesha. Sehemu zile ambazo zimesalia kwa ajili ya matumizi yao zibariki, ili zikaweze kuwatosheleza, na utimilize neno lako na agano lako kwamba Bwana utawakinga na mdudu yule anayeharibu, na milango na madirisha ya mbinguni yatafunguka kwa ajili yao, ili wakaendelee kupata baraka za mafuriko, wakaendelee kupanuliwa mipaka yao, wakaendelee kufanikishwa katika kila hali na kila jambo, ili furaha yao ikaendelee kutimilika ndani yako, hata wakaweze kuwa kielelezo kwa wengine ya kwamba inapendeza tunapoyatii maagizo yako. Baba, ninaomba utende mema katika maisha yao unapopokea zaka na shukrani wanazozileta kwako sasa, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Pigie Yesu makofi na shangwe na vigelegele kwa Yesu. Vigelegele tunamwimbia Masia. Vigelegele tunamwimbia Masia.
Haleluya. Inua tu mikono yako ukimwambia Bwana, Ya kwamba akainuliwe siku ya leo kupitia neno lake likakuongoze, neno lake likakuinue, neno lake likakujenge siku ya leo.
Baba, mimi ninakuabudu. Baba, mimi ninakuabudu. Mbele zako ninainama. Mimi ninakuabudu. Mikono yangu ninainua. Mimi ninakuabudu. Baba.
Tunakuinua na tunakutukuza Mwenyezi Mungu kwa wema wako, upendo wako na fadhili zako. Tunapoketi Mungu ishie milele na kusikia neno lako. Bwana, nena nasi kwa njia ya kipekee. Tunaposikia neno lako, kutana na mahitaji yetu Bwana, kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Kwa Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nashukuru Mungu kwa wema wake na ulinzi wake. Kwa miezi mingi iliyopita, na Mungu amenilinda, amekuwa mwaminifu kwangu, na nina furaha.
Alisema ni vizuri tutoe ushuhuda watu wakiwa hai. Sawa sawa? Usingoje mtu akufe ndio ukuje useme alikuwa mzuri, alikuwa, na zingine unakuta ni uongo. Wengine wanaandika uongo ndio wafurahishe waliokuja, na tusiseme ubaya, sawa sawa? Kwa hivyo shuhuda za watu tunafaa kuzitoa wakiwa hai, na kama mtu alikugusa unatambua uzuri wake akiwa hai, sawa sawa? Nasema hivyo kusema nini? Nilikuja St. Luke's Makupa nikapata rafiki. Unajua rafiki? Rafiki mwenye unaweza muita hata usiku wa manane. Hana cheo, cheo ako nacho, kwa sababu tukianza kutaja title hapa, wengine tunauliza tutaitwa doctor lini, lakini when I grow up nitaitwa daktari. Kwa hivyo nilipata mama, naweza muita mama, rafiki. Nikikuja kwa ofisi, jambo la kwanza, mchungaji, tuombe. Tukishamaliza maongezi, nachukua kamfuko natoka, tuombe. Nikiwa nyumbani nikimuita, nikimwambia jambo, ananena baraka. Bwana Yesu asifiwe. Nasema mmebarikiwa. St. Luke's Makupa, you are the best. You are the best. Tunangojea tuende mbinguni na tukazawadiwe. Tulisema tunaimba tukifika mbinguni tutapewa taji. Mimi siwezi peana taji mchungaji, lakini naweza sema asante. Bwana Yesu asifiwe. Mtanikubalia niambie mchungaji asante. Ningeomba tu mchungaji usimame niseme asante. Asanteni sana. Isaya sura ni 40 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 14. Tulianza mwaka na tukaambia Mungu, nina mambo mawili matatu naomba unitimizie. Na ndio maana tulisema hatimaye 2021, si ndio? Na ndio hii imefika Disemba. Yote yametimilika kweli? Mengine bado. Na yale magumu ukachoka akili, si ndio? Mambo yanakupata magumu, unauliza Mungu, Mungu hii ndio nilisema. Nilikuomba tangu Januari, Februari, March, sasa ni Disemba hayajatendeka. Unakufa moyo. Ni wengi tulikuwa na mipango mwaka ukianza, mambo tumekumbana nayo miaka iliyopita, na tukajua mwaka wa 2021 nitashuhudia ukuu wa Mungu katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Na mengine amefika 2021 inaisha na bado Mungu hajatenda. Si uko hapa? Uko hapa eh. Mungu ni mwaminifu. Isaya ni kitabu ambacho wana wa Yuda walikuwa na hofu kwa sababu ya Waasiria. Na hofu yao kubwa ilikuwa ni kupigwa tu wakati wa vita, na ilikuwa ni kama routine, na sio wana wa Israeli peke yao, hata sisi wakati Mungu anatuinua na kutufikisha mahali, unasahau kwamba ni Mungu aliyenitoa katika nyumba ya Misri amenifikisha mahali, unasahau ni Mungu na unaanza biashara zako. Kwa hivyo kila wakati walikuwa wanafanya hivyo, Mungu naye alikuwa anawaadhibu, na hapo walikuwa wamejawa na hofu. Lakini nabii Isaya kitu moja anagundua, hawa watu hata sio hofu ya vita au sio hofu ya jirani yao, bali kulikuwa na mambo matatu. Jambo la kwanza, dhambi zao wenyewe. Jambo la pili, walikuwa hawamtii Mungu. Nakumbuka Kumbukumbu la Torati ni kitabu ambacho Mungu ananena na wana wa Israeli, na wakati anapotuma Musa anamwambia, enda uwaambie wana wangu, iwapo watafanya jambo la kwanza, pili, tatu, Nyakati ngumu na waona hawana tumaini, maana wanaona mbele labda ni kifo kinachokujia. Hawana tumaini kabisa, na walikuwa wanafikia mahali ambapo wamepondwa, umefinyika na maisha, umepondwa vizuri, na wanaona hakuna mbele, nyuma tulikotoka sio kuzuri, kule tuendako hatujui, na ni mahali ambapo watu wamepotea. Wakristo ni nyakati nyingi tunapitia mambo katika maisha na unaona hakuna tumaini. Ukiangalia mambo ambayo umepitia unaona ukweli hapa, naona ukuta tu, sioni mbele na sijui mbele kunaenda aje. Hauoni mlango, hauoni dirisha unaweza pitia, na unaona mambo yanakuwa magumu. Lakini hili lilikuwa ni hakikisho, na Isaya anakuja kutangaza kwamba huyu Mungu anaenda kuweka huru wao wana. Na jambo lingine anawapea hakikisho ni kwamba anaenda kuwapeleka Yerusalemu, mahali ambapo wataanza maisha upya. Bwana Yesu asifiwe. Hapo mahali ambapo wanasikia ni pagumu, hapo ndipo Mungu anafungua njia. Na anasema mstari wa pili, semeni na moyo wa Yerusalemu, mwambieni kwa sauti kuu ya kwamba vita vyake vimekwisha. Bwana Yesu asifiwe. Vita vyake vimekwisha, uovu wake umeachiliwa. Hakuna kitu tamu kuwa na hakikisho ya kwamba baada ya mambo ambayo umepitia, vita ambavyo umepigana, asubuhi ya leo Mungu anasema vita vyako vimekwisha. Kuna mwanzo mpya ambao Mungu anataka kufanya katika maisha yetu. Ndio umekuwa ukiomba tangu mwanzo ulipoanza, ukaweka matarajio na matumaini ndani ya Mungu na ukamwambia Mungu, naomba unitimizie jambo hili na hili na hili, na mambo hayajatendeka, na imefika mahali umekosa tumaini, unaona hayawezekani, hayawezekani kabisa. Hapo ndipo Mungu naye anasema ukifika mwisho, hapo ndipo mwanzo wake. Bwana Yesu asifiwe. Haya ambayo ulikuwa unaona ni magumu na hayawezekani, Mungu ndio anakuja kutenda katika maisha yako. Huu mlango ambao ulikuwa unaona haufunguliwi, manake umeomba tangu mwaka ulipoanza na mwaka umeisha na bado mlango wako haujafunguliwa, mwaka haujaisha, mwanzo mpya ndio huu. Mungu anataka kufungua mlango ambao ulikuwa umefungwa kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Luka Mtakatifu sura ni ya kwanza mstari wa kwanza hadi 25. Hii ni habari ambayo tunajua ya kuzaliwa kwa Yohana na Zakaria anapofanya kazi zake katika hekalu, na malaika wa Bwana anamtokea. Na Zakaria kwake alikuwa ameishi ni miaka mingi, wamezeeka, hawajapata mtoto. Bibi yake naye ni tasa, hawezi pata mtoto. Lakini Mungu ni nani? Si tunasema anacheza kama yeye. Anacheza kama nani? Wakati unamtarajia hakuji, na wakati humtarajia anacheza kama yeye. Kwa sababu hapo alikuwa anaona ukweli, miaka imepita, bibi yangu ni tasa, hawezi zaa. Lakini yote yasiyowezekana kwa binadamu, kwa Mungu yanawezekana. Yote ambayo unaona umefika mwisho, mwaka umeisha, Mungu nilikuomba hadi nimechoka, nimekulilia, nimetafuta mbinu zote niwezavyo, nimetafuta usaidizi kote niwezako, lakini mambo hayatokei. Naamini kwamba Mungu ataenda kutenda katika maisha yetu. Haijalishi umekaa miaka mingapi, haijalishi umeomba kwa muda mgani, Mungu anaenda kutenda. Bwana Yesu asifiwe. Kuna hakikisho ambayo tunapewa anaposema tutayarishe mioyo yetu, kwa maana kuna mmoja mfalme katika lineage ya Daudi ambaye anakuja kuwa mfalme. Tuko wakati wa majilio, tunajitayarisha kuja kwa mfalme, kuzaliwa kwa mfalme, kumaanisha huu ni mwanzo mpya ambao Mungu anaenda kutenda nasi. Mwaka ndio umeisha, lakini kupitia kwa mwana huyu ambaye anayekuja, mambo yanaenda kutendeka. Walio wanyonge wanapata nguvu, wanaolia machozi yanafutwa. Jambo ambalo umekuwa umeweka mbele za Mungu, Mungu anaenda kutenda kwa ajili ya utukufu wa jina lake kupitia kwa mwanaye ambaye tunajitayarisha kuzaliwa kwake. Ahadi mbili ambazo Mungu anatupea. Luka Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa 13 anasema, Kwa damu wala si kwa mapenzi. Luka Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa 13 anasema, lakini yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa, na mkeo Elisabeti atakuzalia mtoto mwanaume, na jina lake utamwita Yohana. Usiogope, maana dua yako imesikika. Mlango huu ambao umekuwa ukitarajia Mungu na ukimwomba akutendee, anasema dua yako imesikika, ombi lako limemfikia, hoja yako uliofunga na kuomba kumwambia Mungu amesikia. Usiogope, usiogope mpendwa, Mungu ametenda, ombi lako amelisikia na ataenda kutenda. Jinsi anavyoambia Zakaria, usiogope, dua lako nimesikia, na mke wako atapata mtoto. Mungu anaenda kutenda. Haijalishi umengojea miezi mingapi, haijalishi umelia kwa muda mgani, Mungu amesikia kilio chako. Ahadi ya pili, Mungu anasema, tunaipata mstari wa 14 ambapo anasema, nawe utakuwa na furaha na shangwe, na watu wengi watakufurahia kuzaliwa kwake. Bwana Yesu asifiwe. Wewe utakuwa na furaha na shangwe. Na anaongeza kusema na watu wengi. Na nikapeana mfano nikasema kama Zakaria alikuwa, Elisabeti alikuwa na mimba, akizaa, si kila mtu aliona amezaa. Wazazi tuko hapa. Ukizaa kila mtu anajua umezaa, si ndio? Kwa kuangalia tu. Ni nani anaona? Ni wewe peke yako unaona umezaa? Watu walio karibu na wewe, watu wanaokujua wanajua huyu amezaa. Nasema nini? Ombi ambalo Mungu anaenda kujibu katika maisha yako sio kwako pekee, lakini walio kando na walio nje watashuhudia ukuu wa Mungu katika maisha yako. Jambo ambalo Mungu anaenda kutenda katika maisha yako sio lako peke yake, bali ukuu wake utaonekana na walio karibu nawe. Na ndio maana Zaburi ya 40 anasema, nalimngoja Mungu kwa subira, naye akajibu. Kisha anasema nini? Nitaweka wimbo mpya katika kinywa chako, na walio karibu nawe watashuhudia na wataona ukuu wa Mungu na watamwogopa Mungu kupitia kwako. Umelia ndio, furaha ndio utapata, kwa maana kile ambacho umekuwa ukiomba ni chako, sio cha jirani. Lakini Mungu atakapotenda, hata walio karibu na wewe watashuhudia ukuu wa Mungu katika maisha yako. Mungu anaenda kutoa aibu. Aibu ulio na. Mstari wa 25, Elisabeti anasema nini? Hivi ndivyo alivyotenda Bwana katika siku zile alizoniangalia, ili kuniondolea aibu yangu mbele ya watu. Tunaogopa aibu. Kama kuna kitu kinasumbua mtu ni aibu. Unajua unafanyika kitu na unapita mahali na huwezi inua kichwa, watasema nini? Mahali nilipitia palikuwa aje? Wataniongea aje? Mwandishi wa Zaburi anauliza sana, watakuuliza unakesha na umeomba nini? Umekesha, umelia, unashinda kanisa na hakuna kitu kinachotendeka. Na watu hata wataanza kuongelea Mungu vibaya. Lakini hii yote Mungu anaenda kufunika. Iwapo ulikuwa umeingia aibu kupitia mambo na vita ambavyo ulivyopigwa, Mwana Mungu mwenyewe anaondoa aibu yako. Maana ametupa ahadi ya kwamba kilio chetu kimesikika, na anaenda kuweka furaha na shangwe mioyoni mwetu, na walio karibu nasi pia watashuhudia ukuu wa Mungu. Ahadi za Mungu nasema lazima ziwe na masharti. Wengi tunasemanga Mungu hana masharti, tunamuita unconditional God, si ndio? Lakini hata kupitia Mstari wa 3 anasema, sikiliza, ni sauti ya mtu aliaye, itengenezeni nyikani njia ya Bwana, nyosheni jangwani njia kuu ya Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Itengenezeni. Kutengeneza ni kama unangojea mtu akuje. Haya ni matayarisho. Umejitayarisha aje unapongojea Mungu afungue mlango? Roho yako umeitengeneza aje? Umefanya maandalizi gani unapongojea Mungu atende haya mambo? Atakuja akae mahali pachafu. Wana wa Israeli hofu yao tumesema ilikuwa ni dhambi, kutomtii Mungu na kutomwamini huyu Mungu. Labda umejawa na kutoamini Mungu atatenda. Itabidi umeamua na kuanza siku ya leo na kusema, Mungu, nataka kukuamini tena. Nimekuwa sitii sheria zako ukiniambia nifanye hivi, lakini kwa maana nahitaji mlango wangu ufunguliwe, lazima uweke matayarisho yaliyo mema. Moyo wako, tumetayarisha mioyo yetu namna gani tunapomngojea huyu Bwana? Luka anaongezea na kusema, mstari wa 17, naye atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya na nguvu zake, ili kuigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto wao, na kuwatilia waasi akili za wenye haki, na kumwekea Bwana tayari watu waliotengenezwa. Uko tayari aje? Uko tayari aje kwenye moyo wako wakati ambapo unaendelea kumngojea Bwana atende? Unaweza kuwa ulitoka ukaamua kutafuta suluhisho mahali pengine. Inaweza kuwa umengojea sana mpaka ukaacha kumwamini Mungu anaweza tenda. Tunahitajika tutayarishe mioyo yetu hata tunapomtumainia Mungu atende jinsi alivyonena. Jambo la pili, tusiwe na shaka. Mstari wa 4 wa Isaya 40 nasema, kila bonde litainuliwa na kila mlima na kilima kitashushwa. Palipopotoka patakuwa pamenyoka, na palipo paruza patasawazishwa. Na utukufu wa Bwana utafunuliwa, na wote wenye mwili watauona pamoja, kwa kuwa kinywa cha Bwana kimenena haya. Luka 1:18 anasema, Zakaria akamwambia malaika, nitajuaje neno hili? Maana mimi ni mzee na mke wangu ni mkongwe wa siku nyingi. Nyakati nyingi tunakuwa na shaka. Unaangalia hivi vilima ambavyo vinatajwa na Isaya, unaona ukweli mlima utaikuwa tambarare lini? Milima iliyo hapa karibu ni kama ya Taita pekee, ndio? Taita ndio karibu kuna milima. Alafu usikie hakuna Taita Hills tena, imekuwa flat huko. Mambo ambayo unaona ni kama hayawezekani, unatia shaka kwa mambo ambayo unaona ni kama hayawezekani. Mungu naye anahakikisha kwamba haya yasiyowezekana na binadamu yanawezekana kwangu. Mmetia shaka na kumuuliza Mungu, mimi nimezeeka kama Zakaria, mke wangu ni amepita umri wa kuzaa, haya yatatokea aje? Tumeweka shaka na tumemwambia Mungu, fedha ninazohitaji haziko, ndoa yangu unaangalia, unaambia Mungu, haya yatawezekana aje? Watoto wako unaangalia, unauliza Mungu, nilikukosea wapi? Kunaenda aje? Haya ambayo unaona hayawezekani yanawezekana kwa Mungu. Wapendwa, tusitie shaka, tusitie shaka. Mwaka unaisha, lakini milango iliyofungwa awali yafunguka kwa wema wetu, kwa maana amesema ombi letu limesikika. Yeye ni mwaminifu na anaenda kutenda. Ningependa tuombe, nikiuliza mchungaji atuombee, na tukiwa tumefunga macho. Unaweza kuwa umekosa tumaini na unaona mwaka umesonga, unaona mambo yamekuwa magumu, unaona shaka haya hayawezekani. Neno lake limepita na halitamrudia kabla hajatenda aliyosema.
Tumwambie Mungu, nataka kukuamini tena, nataka kukungojea wewe. Ndio mwaka unaisha, lakini naamini kupitia kwa mwanao Yesu Kristo huu mlango unaenda kufunguliwa kwa ajili yao. Usinipite Mwokozi, unisikie. Haleluya, unapozuru wengi, naomba umwite Yesu.
Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la mwana wako Yesu Kristo, kinywa chako kimenena haya ambayo tumeyasikia na masikio yetu ya nje kupitia kinywa cha mtoto wako mtumishi wako Penina. Acha mfalme wa mbingu na nchi, lile ambalo umenena na moyo na nafsi za watoto wako waliokusanyika katika hekalu lako asubuhi ya leo, ukaendelee kulivuvia, ukaendelee kulinyunyuzia umande wa mbinguni, ili likaendelee kuleta hukumu ya hakika ndani ya kila mmoja wetu, hata kutafuta uso wako na kunyenyekea miguuni pako, ili Bwana wa mbinguni tukakungoje kwa subira, kwa sababu unaenda kutenda yale ambayo umeahidi kwetu. Uliye mwaminifu asubuhi, mchana na jioni. Baba, tuna imani ya kwamba sehemu ambazo zimesalia bado hazijashughulikiwa utazishughulikia, kwa sababu kweli neno lako halitoki likarudi bure. Milango iliyofungwa awali, siku hizi ambazo zimesalia za mwaka wa 2021, Baba, unaenda kutenda mambo yale ambayo ni ya kushangaza, kwa sababu wewe unashangaa. Palipo na mabonde, palipokwaruzika, palipoumizwa, palipobondwa bondwa, Baba, wewe unaenda kuponya, kwa sababu uponyaji ndio sehemu yetu sasa, katika jina la Yesu Kristo. Umeondoa aibu, umepangusa machozi, na Mungu wa mbinguni, hata mataifa watashuhudia ya kwamba wewe umetutenda mema. Asante Mungu wa Israeli, kwa sababu ahadi zako ni za kweli, na katika ahadi zako tunasimama, na imani yetu ndani yako haitatuaibisha, lakini utatupandisha kwenye vilima, utatupandisha kwenye vinara na kutuketisha na walio wakuu, kwa sababu hiyo ndiyo sehemu yetu sisi tulio watoto wa mfalme. Tenda nasi sawasawa na mapenzi yako. Okoa, ponya, rekebisha, jenga, simamisha, na acha Bwana wa mbinguni ushuhuda wetu ukaweze kuokoa na walio gizani. Haya ndiyo maombi yetu kwa imani na tumaini, katika jina safi na takatifu la Yesu Kristo aliye Bwana na Mkombozi wetu.
Tunasimama pamoja na Wakristo wa karne zote duniani kote tuikiri imani yetu kwa maneno ya imani ya Nikea. Kwa pamoja, mwamini Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na nchi na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana, na mmoja Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu, mwana wa azali wa Baba, ni Mungu kutoka katika Mungu, ni nuru kutoka katika nuru, ni Mungu kweli kutoka katika Mungu kweli, ni mwana wa azali, hakuumbwa, mwenye uungu mmoja na Baba. Kwa yeye huyo vitu vyote viliumbwa, aliyeshuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu wanadamu na kwa wokovu wetu
Siku ya tatu akafufuka,
Maandiko matakatifu.
akapaa mbinguni, akaketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu watu walio hai na waliokufa, na milki yake haina mwisho. Naamini Roho Mtakatifu, Bwana mtoa uzima, atokaye katika Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa midomo ya manabii. Naamini kanisa moja takatifu apostoliko ulimwenguni kote. Nakiri ubatizo mmoja wa kuondolewa dhambi. Natazamia kufufuliwa kwa wafu na uzima wa zamani zijazo. Amen.
Na tuombe watu tupige makofi. Tujalie kwamba maaskofu wetu na viongozi wa makanisa wawe na hekima na waseme kwa kauli moja.
Amin. Bwana uturehemu.
Tujalie kwamba viongozi wa nchi yetu wazingatie haki katika uongozi wao.
Amin. Bwana uturehemu.
Tujalie kwamba haki iwe ngao na ulinzi kwetu.
Amin. Bwana uturehemu.
Tujalie amani nchini na watu wapate kufanikiwa.
Amin. Bwana uturehemu.
Tujalie kwamba wanyama wakubwa wastawi na samaki wajae katika bahari na maziwa na mito yote.
Amin. Bwana uturehemu.
Tujalie rutuba mashambani na mimea inawiri.
Amin. Bwana uturehemu.
Tujalie kutafuta amani kati yetu na maadui zetu.
Amin. Bwana uturehemu.
Tujalie kwamba pendo la Baba uwafikie walio na ukiwa, waliofiwa na wanaoteseka.
Haleluya.
Utuondolee kuyasikia hatari zote katika mapito ya dunia.
Haleluya. Bwana wa rehema pamoja nasi. Basi sikieni maneno ya kutia moyo na changamoto yaliyosemwa na Mwokozi wetu Kristo kwa wote wanaomtii kwa kweli. Mtu yeyote akitaka kuwa mfuasi wangu lazima ajikane nafsi yake, auchukue msalaba wake kila siku anifuate. Maana anayetaka kuyaokoa maisha yake mwenyewe atayapoteza, lakini anayepoteza maisha yake kwa ajili yangu atayaokoa. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Basi ninyi nyote mlio na toba la kweli, mlio na upendano na majirani zenu, mnaokusudia kuishi maisha mapya na kuzifuata njia za Kristo Yesu, karibuni kwa imani, kaipokee sakramenti takatifu kwa faraja yenu. Basi na tuziungame dhambi zetu mbele ya Mwenyezi Mungu kwa unyenyekevu pamoja. Mungu mwenye enzi, muumba wa vitu vyote, ulituumba sisi kwa mfano wako mwenyewe, pia sisi tumelichafua na kuharibu mfano wako kwa kukataa upendo wako na kuwachukiza majirani zetu. Tumetenda maovu na tukakosa kutenda yaliyo mema. Tunasikitia sana na kuyatubia makosa yetu. Tutakase na kutusamehe kwa ajili ya dhabihu ya mwanao Yesu Kristo. Utuumbe upya na utuongoze kwa Roho wako Mfariji. Naomba haya kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Mwenyezi Mungu ambaye upendo wake thabiti ni mkuu kama mbingu zilivyo juu ya dunia, aondolee mbali dhambi zenu kama mashariki ilivyo mbali na magharibi. Mungu ayaimarishe maisha yenu katika ufalme wake, awajalie haki yake hadi siku ya mwisho, kwa huruma yake Yesu Kristo aliye kuhani wetu mwenye huruma. Amen. Asante Baba kwa msamaha. Tumekaribia meza yako kama watoto wako, sio kwa kudhania, bali kwa kuhesabiwa haki, sio kwa kujitumainia wenyewe, bali kwa neno lako. Wenye njaa na kiu ya haki, naomba kwamba mioyo yetu ishibishwe na mwili na damu ya mwanao Yesu Kristo mwenye haki. Amen. Amani ya Bwana iwe nanyi daima.
Iwe nanyi pia.
Tupate wimbo wa sadaka.
Wimbo wa sadaka ni wimbo 440.
Yeye alitoa mkate, kisha kushukuru, akaumega, kisha akawapa wanafunzi wake akisema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu utolewa kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Amin. Mwili wake uliharibiwa kwa ajili yetu.
Vivyo baada ya kula akakitwaa kikombe, kisha kushukuru, akawapa akisema, nyweni nyote, hii ndiyo damu yangu ya agano jipya imwagikayo kwa ajili yenu na kwa watu wengi kwa msamaha wa dhambi. Fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu.
Kristo amekufa, Kristo amefufuka, Kristo atakuja tena.
Ndugu na dada, kwa damu ya Kristo pamoja naye, kufufuka pamoja naye, pamoja naye.
Tumekufa pamoja naye, tutafufuka pamoja naye, tutaishi
Kwa hivyo Baba wa mbinguni, utusikie tunaposherehekea agano hili kwa furaha, tukingojea kurudi kwake Mwokozi wetu Yesu Kristo. Alikufa kwa ajili yetu, alipa fidia kamili ya dhambi za dunia nzima, sadaka timilifu iliyotosha. Ulikubali sadaka yake kwa kumfufua na kumpa utukufu katika mkono wako wa kuume huko mbinguni. Amen. Yesu ni Bwana. Basi hii ndiyo karamu ya ushindi. Mwana-kondoo aliyeuawa
katika enzi ya utawala wake. Haleluya.
Kama Mwokozi wetu alivyotufundisha, tuna ujasiri wa kuomba tukisema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, ufanyike kama huko mbinguni. Leo chakula chetu cha kila siku, samehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Ufalme ni wako. Amen. Basi karibuni kwa imani na mpokee kwa imani na tumaini. Kristo ndiye mwenyeji wetu, nasi tu wageni wake. Kristo yu hai milele, hai kwa kuwa yeye yu hai. Mwana-kondoo wa Mungu uchukuaye dhambi za ulimwengu. Mwana-kondoo wa Mungu uchukuaye dhambi za ulimwengu. Mwana-kondoo wa Mungu uchukuaye dhambi za ulimwengu. Mwili wa Bwana wetu Yesu Kristo uliotolewa kwa ajili yako uhifadhi mwili na roho hata uzima wa milele. Twaa ule huku kumbuka kuwa Kristo alikufa kwa ajili yako, mle moyoni mwako kwa imani mkishukuru. Amen. Damu ya Kristo iliyomwagika kwa ajili yako uhifadhi mwili na roho hata uzima wa milele. Unywe hii ukikumbuka kuwa damu yake Kristo ilimwagika kwa ajili yako, uwe na shukrani.
Amina.
Tano, mashaka yetu yote, taabu zetu zote, kazi zote za mwovu shetani na matumaini yetu yote. Naomba tukae kwa dakika moja. Kunao wale ambao wanataka kutoa shukrani, tafadhali tukomboe wakati. Naomba wanaotoa shukrani tafadhali tukomboe wakati.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni familia ya James Otieno. Tumesimama hapa kutoa shukrani kwa mtoto wetu, kijana wetu ambaye pia tulikuwa hapa kwa shukrani alipoitwa Jomo Kenyatta University, JKUAT. Hiyo iko Juja. Amesoma miaka 4, amesoma Bachelor in Industrial Chemical Engineering. Kwa hivyo tumefurahi sana kwa sababu maisha siku hizi imekuwa ngumu kwa watoto. Tunafurahi kwa sababu mtoto wetu amesoma vizuri na hata amemaliza vizuri na pia amepita vizuri. Kwa hivyo tunasimama hapa kushukuru kwa sababu tunajua ni Mungu, sio sisi, kwa sababu hata huko Juja sisi tulikuwa hatuendi saa zote, ni Kiambu County ni mbali na sisi tuko Mombasa, na mtoto amesoma huko akamaliza vizuri. Kwa hivyo ni shukrani kubwa sana. Kijana mwenyewe ndio huyu, sijui kama atataka kuongea, anaitwa Derek Otieno.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina si Derek Otieno, kwa majina ni Otieno Derek Omondi. Tumekuja hapa kushukuru Mungu na wazazi wangu na kanisa kwa ujumla. Maanake safari haikuwa rahisi, lakini safari imeisha. Lakini naamini ya kwamba ni mwanzo wa safari mpya katika maisha yangu. Na ningeomba kuomba wazazi wote walio hapa katika kanisa kwamba tuombee watoto wetu ambao wako shuleni. Maanake masomo si rahisi. Masomo si rahisi, kwa hivyo tuombee watoto. Na naamini Mungu atakuwa na sisi wote.
Bwana Yesu asifiwe. Asante sana. Mimi naitwa Otieno James, jinsi vile ameeleza Otieno Derrick. Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya umbali ametutoa, kwa sababu kama sio yeye hatungeliweza, na ninaamini ya kwamba kulingana na elimu yetu kweli ametufungulia mlango ambaye ilifungwa hapo awali, na ninaamini hata kwa watoto wengine ambaye bado wanaendelea na masomo atazidi kutuinua na tutazidi kuwaombea. Asanteni sana.
Tuamini na tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la mwana wako Yesu Kristo, tunanyenyekea mbele ya kiti chako cha enzi mbinguni, kwa sababu wewe ni wa maajabu, unashangaza, unatenda mambo ambayo mwanadamu hangeweza kutenda. Tunasimama pamoja na jamii hii ya mtumishi wako James na Joan na watoto wao, tunaposimama mbele ya madhabahu yako kushukuru kwa safari ile ambayo umewachukua ukawaneemesha na ukawafanikisha. Asante Mungu kwa sababu tunapokutumaini wewe, wewe ni mwaminifu.
Tunapokungoja wewe kwa wakati wako unatenda. Ulivyowatendea Baba wa mbinguni, tuna imani ya kwamba watakuwa ni ushuhuda kwa wengine. Baba, tutaendelea kukuamini wewe na kukutumaini wewe kwa sababu unatenda. Acha Bwana wa mbinguni upokee shukrani za mioyo yao. Acha Mungu wa mbinguni ukamjalie kijana Otieno katika maisha mapya ambayo ameyatamka yeye mwenyewe na kinywa chake. Na kwa sababu umekuwa Ebeneza wakati wa masomo, na imani ya kwamba katika awamu hii nyingine ya maisha taendelea kuwa Ebeneza katika maisha yake. Atakuona na kushuhudia ukuu wako na wema wako katika nchi ya walio hai. Maisha yake yakawe kielelezo kwa watoto wengine, ya kwamba Bwana wa mbinguni, tukidumu chini ya himaya yako, sisi tunafanikiwa na tena tunakuwa ushuhuda kwa mataifa. Nyosha mapito yake, rahisisha Mfalme uishie na kumiliki yale yote ambayo yako mbele yake, ili mtumishi wako akaendelee kukutukuza wewe na akaendelee kukuishia wewe. Mfungulie milango ile ambayo iko mbele yake bado haijafunguka, ili Bwana wa mbinguni maisha yake yakaweze kuwa ni maisha ya kukutukuza wewe na kukusifu wewe. Mfanye kuwa mwaminifu katika safari yake ya imani, akupende wewe, akungoje wewe na kukutumaini wewe katika kila hali na kila jambo. Na wewe uliye mwaminifu asubuhi, mchana na jioni, Baba, utimize ahadi yako katika maisha yake na watoto wengine wote, na vile alivyotamka na kinywa chake. Bwana wa mbinguni uwakumbuke, kwa sababu anaelewa safari ilivyo ngumu, na kwa sababu wewe umekuwa rafiki kwake, uwe rafiki na kwa watoto wengine ambao tunawajua na tusiowajua, wanaoambatanishwa nasi na hata wale ambao Bwana wa mbinguni hatuna ufahamu nao, kwa sababu wote ni wewe uliyewaumba na ni kazi ya mikono yako. Tufanikishe kwa yote, Mungu wa Israeli, kwa sababu tumeinua macho yetu msalabani, tukijua kwamba wewe ni mwaminifu na tena unastahili. Yote ambayo yamefanyika asubuhi ya leo katika hekalu hili, acha Baba yangu na Mungu wangu yakubalike kwako, na yale ambayo yametendeka kinyume na mapenzi yako tunaomba utusamehe na ututenge nayo kama mashariki ilivyo mbali na magharibi. Matoleo yote ambayo watoto wako wamesongeza mbele ya madhabahu yako uyakubali, uyatakase na yatumike kwa kazi ile ambayo umekusudia kwa sifa na utukufu wa jina lako. Endelea kupanua mipaka yetu, endelea Bwana wa mbinguni kufurikisha mioyo yetu na furaha yako. Na tunapoachana sasa, Mungu, tunaomba amani yako inayopita fahamu za wanadamu wote ikalinde nia zetu na mioyo yetu katika hali ya kukujua na kukupenda wewe Mungu na mwana wako Yesu Kristo Bwana wetu. Baraka ya Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana, Roho Mtakatifu iwe juu ya kila mmoja wetu, ienende nasi na kudumu nasi sasa na hata milele.
Asante kwa kila mmoja kwa sehemu ambayo Bwana amekuwezesha tukaunganika pamoja katika ibada asubuhi ya leo. Tangazo moja lilisahaulika ni kwamba vijana wetu watakuwa na wakati wa kuwa pamoja siku ya tarehe 13 mwezi huu wa 12, itakuwa ni Jumatatu baada ya Jamhuri Day kule SDA Guest House, na tunaomba tulio na wazazi ambao wa vijana wetu tuweze kuwasimamisha katika huduma hiyo kwa kuwalipia shilingi 750 kwa sababu ya kazi hiyo watakayokuwa nayo tarehe 13, ikiwa na chakula cha jioni wakiwa pamoja. Nakumbushwa vile vile kwamba kuna pre-wedding mara tu baada ya ibada hii, na kuna handkerchief zinazouzwa kwa shilingi 100 kwa kila moja. Tuzidi kukumbusha kina mama Mothers Union na Anglican Women's Fellowship kwamba nao wabaki tu hapa kanisani kwa sababu ya kazi walio nayo ya pamoja. Chanjo inaendelea pale nje, chanjo inaendelea, ni bure kwa kila mmoja wetu, na Wimbo 49, na kungoja wewe nionane nawe, na kungoja wewe